Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi nami kuchangia taarifa za kamati zetu tatu, PAC, LAC pamoja na PIC. Kwanza nianze sana kwa kuwapongeza kamati tatu kwa kazi kubwa ambazo wamefanya kuhakikisha kwamba wanapata ripoti iliyo salama na wao wametuletea hapa leo. Mheshimiwa Spika, mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya kutafuta fedha, ingawa yapo mambo ambayo yameelezwa kwenye taarifa za kamati ambayo si mazuri kwa nchi juu ya ubadhirifu wa fedha za serikali. Mheshimiwa Spika, katika ripoti hii mimi nitajikita maeneo matatu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, ni eneo la bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nitachangia uendeshwaji wa kiwanja cha ndege Kilimanjaro kwa maana ya KIA. Lakini la tatu, kama muda utakuwa bado unaruhusu, Mheshimiwa Spika, nitazungumza kidogo wakala wa mabasi yaendayo haraka kwa maana ya DART. Mheshimiwa Spika, CAG amefanya ukaguzi wa ufanisi katika bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Kuna mambo yamebainika ambayo yanahitaji kupelekewa miongozo namna uendeshaji wa mifumo ya upatikanaji wa wanafunzi ili waweze kunufaika na mikopo inayotolewa. Mheshimiwa Spika, jana tumezungumza sana hapa juu ya hoja ambayo ililetwa na Mheshimiwa Ezra juu ya wanafunzi ambao hawajapata mikopo. Katika ukaguzi huu wa ufanisi uliolenga kuangalia ufanisi wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wetu, lakini pia ukaguzi huu ulilenga kuangalia ufanisi wa namna zinavyoshughulikiwa rufaa pale ambapo wanafunzi wanapokuwa wamekata rufaa juu ya upatikanaji wa mikopo yao. Yamo mambo machache ambayo yamebainika, Mheshimiwa Spika. Kwenye taarifa ile alifanya ukaguzi wa miaka mitano, lakini kuna mwaka wa 2018 2019, mwaka huu ulikuwa na shida kubwa. Mheshimiwa Spika, ilibainika ya kwamba wanafunzi 6182 walipewa mikopo zaidi ya kiwango walichotakiwa kupewa chenye thamani ya bilioni 5 milioni 670. Kiwango hiki kama wangepewa wanafunzi wengine ambao hawakupata mikopo, tungepata wanafunzi wengine 2835. Tungegawa katika halmashauri zetu 184, tungepata kila halmashauri wanafunzi 15 wangenufaika na fedha hizi ambazo walipewa wanafunzi zaidi ya kile walichokuwa wanahitaji. Nini namaanisha Mheshimiwa Spika hapa? Namaanisha kwamba mwanafunzi amekubaliwa kupewa kiasi fulani cha mkopo, lakini katika reality wakati anakuja kupewa mkopo ule anakuja kupewa zaidi ya kile kiwango alichokubaliwa, inapelekea wanafunzi wengine kukosa mikopo. Na huu ulikuwa ni mwaka mmoja wa 2019. Ukiangalia katika miaka yote mitano aliyofanya ukaguzi wa ufanisi CAG, bilioni 13 zilizidishwa kwa wanafunzi ambao walikuwa wanapewa zaidi ya mikopo husika. Lakini Mheshimiwa Spika, wanafunzi 2852 walipewa mikopo chini ya kile kiwango walichokuwa wamekubaliwa pale awali. Inamaanisha nini? Mwanafunzi amekubaliwa atapewa asilimia kadhaa, lakini mwisho wa siku anakuja kupewa chini ya kile kiwango ambacho alitakiwa kupewa. Tunamfanya mwanafunzi asimalize masomo yake au tunamfanya mwanafunzi kuhangaika na masomo yake. Nini kilifanyika hapa? Zaidi ya bilioni 1 milioni 147 wanafunzi hawakupewa stahiki waliokuwa wanatakiwa kupewa. Lakini Mheshimiwa Spika, wanafunzi 756 walipewa mikopo bila kuwa na sifa za kupewa mikopo. Yaani hawana sifa ya kupewa mikopo lakini wakapewa. Wanafunzi 756, thamani yake bilioni 2 milioni 255. Hapo napo tungepata wanafunzi wengi ambao wangeweza kunufaika na mikopo hii, hata pale Mbeya jiji nao wangepata kupitia fedha ambazo kuna wanafunzi walipewa ambao walikuwa hawahitajiki na kupewa mkopo. Nini sasa hapa tafasiri yake? Tafasiri yake katika bodi yetu ya mikopo bado kuna shida ya mfumo unaotumika katika utoaji wa mikopo ya elimu ya juu. Kama mwanafunzi alitakiwa kupewa Milioni 1 anapewa milioni 1,200,000. Tafasiri yake ufanisi wa ule mfumo sio salama. Na hapa umefanyika ukaguzi wa ufanisi. Sasa ukifanyika ukaguzi wa hesabu, Mheshimiwa Spika, itakuwa tatizo zaidi. Nashauri nini Mheshimiwa Spika hapa? Nashauri sasa, kama inawezekana, fanya ukaguzi wa kina juu ya mfumo unaotumika wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Ukisoma ripoti ya CAG inakupa indication kwamba mfumo sio salama kwa kutoa mikopo kwa Watanzania. Lakini pia katika ukaguzi huu uangalie hizi bilioni 5 milioni 670 za 2018-19 walipopewa wale wanafunzi zaidi, hao wanafunzi walikuwepo kule site au kuna watu walikuwa na hapa halafu baadaye wanaenda kuzichukua? Hizo ndio indication za hii. Je, hawa wanafunzi waliopewa mkopo wakati hawana sifa, hao waliowapa bado wako ofisini? Kwa hiyo ukifanyika ukaguzi wa kina, Mheshimiwa Spika, utayabaini haya mambo. Mheshimiwa Spika, niende eneo la pili, eneo la uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro unaoendeshwa na kampuni ya Kadco. Mheshimiwa Spika, hapa bado kuna shida. Kampuni ya Kadco iliingia mkataba na serikali mwaka 1998 ili kuweza kuendesha kiwanja cha Kilimanjaro kwa miaka 25. Wakasainishana mkataba. Ule mkataba serikali ikawa na hisa asilimia 24 na kampuni ilikawa na hisa asilimia 76. Katika kuendesha ule uwanja inaonekana ufanisi haukuwa mzuri. Serikali 2009 kupitia baraza la mawaziri wakakubaliana kununua hisa zote za Kadco kwa asilimia 100. 2010 serikali ilinunua hisa zote za Kadco kwa asilimia 100. Na TAA ililipa fedha milioni 5.3 fedha ya Kimarekani, sawa na bilioni karibu 12. Sasa baada ya serikali 2010 hapo kununua zile hisa, nini kiliendelea? Uendeshwaji wa kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro umeendelea kuendeshwa kama private entity. Mheshimiwa Spika, wameendelea kuwa na mkataba wa concession agreement. Sasa unajiuliza maswali ya kutosha. Swali la kwanza, kama serikali imenunua hisa zote asilimia 100, maana yake serikali 100% ndio mmiliki wa kiwanja. Kwa tafasiri ya kawaida, uendeshwaji wa kiwanja ulikuwa unatakiwa kuwa chini ya serikali kupitia TAA. Sasa hii concession agreement iliyopo wanaoendelea kutumia mpaka leo, mpaka kesho na jana, ni kati ya mkataba wa serikali na watumishi wa Kadco walioko kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro, au ni kati ya Kadco kama private entity na serikali? Na kama ni hii la pili, nini maana ya kununua hisa kwa asilimia 100? Lakini Mheshimiwa Spika, kama baraza la mawaziri lilishauri kiwanja kile kiendeshwe na TAA, kwa nini hakikuendeshwa mpaka leo? Kwanza, cha ajabu zaidi Mheshimiwa Spika, hata fedha wanazokusanya Kadco mpaka leo tunaweza tukasema wanazitumia fedha mbichi. Kwa nini? Kwa sababu hazipiti mfuko mkuu wa serikali. Yaani wao wanakusanya Kesho wanapanga matumizi, wanatumia. Wanaka kipengele kadogo tu, wanalipa dividend serikalini kwa TR. Hako tu. Mwaka 2021 wamedeclare kulipa milioni 350. Nashauri nini Mheshimiwa Spika hapa? Kwa kuwa serikali ilinunua hisa zote 100%, sasa kiwanja hiki shughuli zote za uendeshaji zirudi TAA. Kwa nini nasema hivyo? Tulipohoji kwa afisa masuuli kwa nini wameamua kuendeleza hivi, alitujibu jibu simple sana, anasema kiwanja hiki kiko kimikakati ya kibiashara. Sasa mimi tu wala saba wa Busega kule inaniingia kweli kichwani kwamba kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam hakiko kibiashara, eti cha Kilimanjaro kiko kibiashara zaidi. Yaani kama ingekuwa ni kibiashara, basi kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam ndicho kiko kibiashara zaidi kuliko cha Kilimanjaro. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninashauri tufanye vile. Lakini la pili, tufanye special audit ili kuangalia mapato yote yaliyopatikana katika miaka 10 hii yote ambapo Kadco walikuwa wanaendesha kiwanja kile kama serikali, ili tubaini kama fedha hizi zilitumiwa vizuri na sheria za fedha zilifuatwa. Mheshimiwa Spika, tukifanya yale yote yatatusaidia kujua ni kwa kiwango gani tumepata hasara kule Kilimanjaro. Kingine ambacho nataka nichangie Mheshimiwa Spika ni wakala wa mabasi yaendayo kwa haraka, yani DART. Tumeona taarifa ya kamati imesema hawa DART walilipa bilioni 1 na milioni 70 kama fidia kwa wananchi kuachia maeneo. Lakini CAG anasema fedha hizi zilikuwa nyongeza ya malipo nje ya valuation report iliyokuwepo. Yani valuation inasema lipa bilioni 5, wao wakalipa zaidi bilioni 1 na milioni 70. Lakini sio hapo tu, wakalipa na posho za usumbufu milioni 435. CAG alipoomba kibali, walipata wapi kibali cha kuongeza kulipa fidia? Hawana. Hivi kweli wanapata wapi ujasiri wa kulipa bilioni 1 milioni 500 nje ya valuation report? Wanajibu virahisi tu, waliambiwa na serikali. CAG anawauliza, leteni hicho kibali mlichopewa na serikali. Hawana. Hivi tumefika kuendesha taasisi yetu kwa staili hiyo? Mheshimiwa Spika, hapa kuna madudu ya kutosha juu ya malipo ya bilioni 1 na milioni 500. Mheshimiwa Spika, na hapa tufanye special audit kuwabaini wale wote waliolipwa bilioni 1 na milioni 500 kama ilikuwa ni halali, lakini wachukuliwe hatua watumishi ambao wamesababisha hasara serikali kwa kulipa watu bila kufuata valuation report. Fedha hizi Mheshimiwa Spika ni fedha za Watanzania. Lakini kibaya zaidi, miongozo inasema valuation ikifanyika leo, baada ya miezi 6 mnaongeza interest kwa wale mliowakadiria. Baada ya miaka 2, Mheshimiwa Spika, miongozo inasema kurudia valuation. Sasa wale muda umepita miaka 10, valuation hawajafanya tena, wanaibuka tu kulipa zaidi bilioni 1 na milioni 570. Mheshimiwa Spika, hili haliwezekani. Tufanye special audit dati ili tupate taarifa rasmi fedha hizi wahusika waliolipwa na tuone tija kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, tuseme jambo moja la kumalizia. Ukienda pale soko la Kariakoo liliungua nafikiri mwezi wa 7 mwaka jana. Pale napo kuna shida. Tunawaza kwamba baada ya kufunga mwaka wa fedha 2021 kwa maana ya Juni, Baada ya siku 10 tu soko likaungua, dokumenti zote zikaungua, hamna cha risiti ya mapato, hamna cha risiti ya matumizi. CAG amewapa qualified report. Lakini kwa nini? Tena sio qualified, amewapa disclaimer report, ameshindwa kutoa maoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamna document yoyote inayomfanya kuverify mapato ya bilioni 3 na milioni 500 na matumizi ya bilioni 3 na milioni 500. Sasa ile mimi kwa akili tu ya kawaida inanitafakarisha na kunifanya nione inawezekana soko la Kariakoo liliungua baada ya document hizi kuonekana ofisini hazipo. Ni akili tu ya kawaida inanituma hivyo. Yaani kwa nini baada tu ya kufunga mwaka wa fedha Juni siku 10 tu, halafu mwisho wa siku CAG ameenda pale hamna document yoyote, ameshindwa kuverify matumizi ya bilioni 3 milioni 500. Sasa mimi leo Mheshimiwa Spika nimekuja na special audit tu mwanzo mwisho. Na hapa special audit ya bilioni 3 na milioni 500. Tujue tatizo kubwa lilikuwa nini. Sasa sijui atapata wapi document, lakini najua kwa sababu atakuwa ni special. Na kwa sababu special unaweza kuwahoji watu, atajua CAG namna ya kufanya, lakini mwisho wa siku Mheshimiwa Spika tupate mbichi na nzuri hapa soko la Kariakoo. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo naomba kuunga mkono hoja za kamati. Asante sana.
Asante sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.